Aliyesilimu au mwanamke yoyote wa Kiislamu, in wahabat nafsaha linnabii, akijitoa nafsi yake kwa ajili ya mtume, in arada an-nabiyyu an yastankihaha, ikiwa mtume mwenyewe kataka kumuoa yule mwanamke kajitoa bure, na mtume akiwa amempenda kumuoa, anaruhusiwa kumuoa bila mahari. Lakini Mungu akasema khalisatan laka min duni lmuminin, hii ni kwa ajili yako bwana Mtume Muhammad, tofauti na Waislamu wengine wote. Kwa hiyo kuna mambo tunaita khususiyun linnabii, kuna mambo yanamhusu mtume tu, na kuna mambo khususiyun lilumma, na kuna mambo yanatuhusu sisi tu ummati Muhammad, nyumbati zilizopita hawakupewa. Kuna mambo mengine zawadi, Sheikh. Kuoa bila mahari kapewa mtume tu, mimi na wewe hatujapewa hiyo. Wewe unaambiwa tazawaj walau bikhatam min hadid, tazawaj walau bikhatamin min hadid. Wewe unatakiwa uoe japo kwa kutoa pete ya chuma mahari, au walau binalaini katika hadithi nyingine, japo kwa pea moja ya viatu, lakini uwe umetoa kitu, mahari inayokusudiwa hapo. Lakini mtume karuhusiwa kuoa bila mahari. Mwanamke mmoja alipoona aya hii imeteremka, mbio kwa mtume. Mtume kakaa na maswahaba wamekusanyika mbele yake. Kafika pale katoa salamu, akamwambia ya Rasulallah, inni wahabtu nafsi laka, e mjumbe wa Mungu, mimi nimeitoa nafsi yangu kwa ajili yako, nataka unioe bila mahari. Mtume akamtizama tu, alafu akainama, hakusema kitu. Yani ina maana kwamba hajapendelea ile shepu yani. Tuwekane wazi, ndio iko hivyo. Hizi shepu si ziko nyingi, Mungu katengeneza bwana. Hujaambiwa ujizolee zolee tu. Kuna warefu, kuna wafupi, kuna weusi, kuna weupe, kuna wanene, kuna wembamba, kila aina ya shepu, maumbile tofauti tofauti. Allah mwingi wa maumbile. Mtume akatizama akaona hata huyu kwa kuwa mke wangu hapana, akainama. Sasa si shadidul haya, mtume ni mwingi wa haya alikuwa. Kitambi kinakunyemelea unakifanyia hikima. Maana ukiwa na kitambi shekhe, mtihani. Naweza kutokea dharura hapo, kukimbia kutoka hapa mpaka nani, barabara kubwa ya Kilwa Road inakuwa mtihani shekhe. Lakini hao wasiokuwa na vitambi mara moja shekhe, na hasa wale wenye mazoezi. Maana mazoezi ni kujizoesha kitu kila siku, kila siku ndio mazoezi yanaitwa. Mazoezi ni kujizoesha. Sasa wewe umekaa tu kama mzigo. Hata ukitaka kuvaa kanzu yako unavaa kama unataka kuvaa baibui, mwanaume mzima. Uone kama ni aibu hiyo shekhe. Lazima uwe very strong kama kana Sayyiduna Musa ibn Amran ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Kofi moja tukamnasa kafiri kafa hapo hapo. Sasa wewe kofi lako hata mtu kuyumba ayumba. Hatari.